Naam, mtazamaji bwana, baada ya Sheikh Walidi kusimamishwa kazi, lakini pia vile vile baada ya binti kujitangaza akiwa analalamika kwamba hapewi matumizi ya mtoto na ananyanyaswa, anatishiwa maisha na vitu vingine kama hivyo, habari zikatoka shehe huyo bwana amesimamishwa kazi na baraza la maulama. Sasa basi, wadau mbalimbali huko mitandaoni kutokana na video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha binti huyo akiwa anadai kwamba yeye amezaa na shehe huyo lakini hapati matumizi na amelalamika kwamba anatishiwa maisha. Wadau mbalimbali wamekuja kulizungumzia swala hilo, na huyu hapa ni GIFT amekuja kulielezea hilo jambo kiundani zaidi.
Haya, njooni kidogo tutete. Hivi nyinyi mmemuelewa huyu dada huyu eh? Yaani mmemuelewa au ni mimi tu labda mvivu wa kufikiri? Haya, wewe dada, ndugu yangu, kuna mambo gani ambayo yanashindwa kuongeleka? Kuna mambo gani ambayo yanashindwa kuzungumzika? Kama unavyosema wewe ni mzazi mwenzio, una kinyongo naye. Haya, ukaja ukasema mitandaoni kwamba shehe kafanya moja mbili tatu, hataki kuhudumia mtoto, sijui vitu gani gani, sijui lile, mpaka shehe wa watu kaenda kuonekana kavunja sijui maadili, sijui vitu gani gani, kashashushwa, kakosa kibarua, kibarua kimeota nyasi mpaka dakika hii. Haya, huyo mtoto anahudumiwa vipi ikiwa ushamharibia kazi, kibarua kimeota nyasi? Atahudumiwa vipi huyo mtoto wako alafu unataka huduma za mtoto? Haya, unajua kuna vitu vingine viko simple, ni vya kutumia akili wala sio kutumia nguvu. Ulichofanya wewe kutumia akili, umetumia nguvu. Alafu kingine mimi nahisi kuna watu nyuma yake huyu dada ambao wanamshawishi fanya hivi, ukifanya hivi shehe labda hata nani. Sasa ushafanya umeharibu. Kwa sababu kuna vitu kabla ya kufanya unatakiwa ufikirie kwamba hiki nikifanya kitaleta manufaa, hiki nikifanya kitanisaidia mimi, au hiki nikifanya nitaharibu. Umefanya umeharibu, kashakosa kibarua. Haya, mtoto ndo anahudumiwa vipi ikiwa mwenzio kakosa kibarua? Bado umeona haitoshi, umeingia tena live huko TikTok, ukaposti tena video TikTok ambao ni mpya, unasema kabisa aliniambia ataniua, aliniambia atamuua mtoto, alisema sijui atakuja aniue, sijui afanye. We dada, mbona unaongea maneno mazito? Kibarua ushakiharibu, kimeota nyasi, bado tena unaposti mavideo unasema alishare, alikwambia atakuua, alikwambia sijui hivi. Unajua kwamba maneno ni mazito sana. Kwa hiyo umemkanda, ushamharibia kibarua, bado tena unamkandamiza kinamna nyingine kwa upande mwingine tena, ili tena umuingize tena kwenye matatizo zaidi, yale matatizo uliyomuingiza madogo. Aisee, nyie binadamu, hakuna vitu ambavyo vinashindwa kuongeleka. Ikiwa kama wewe ni mzazi mwenzako, kuna familia zenu mbili, wewe she, upande wa familia ya she, upande wako. Kwa hiyo mlikaa mkashindwa kabisa kuyajadili. Unasema ulienda mahakamani, ulimpeleka shehe, shehe akashindwa kuitikia wito. Alivyoshindwa kuitikia wito,
Naam, mtazamaji bwana, taarifa ambayo imetufikia hapa ofisini kwetu ni kwamba Sheikh Walid, shehe wa jiji la Dar es Salaam, amesimamishwa kazi. Na hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza. Nataka hapa nikusomee barua ambayo imeelezea hilo swala kiundani zaidi. Hapo bwana ameandika kwamba taarifa kwa umma, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, the National Muslim Council of Tanzania. Wakaendelea hapa kusema kwamba Baraza la Ulamaa BAKWATA leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026 limekutana katika kikao cha dharura chini ya kaimu mufti Sheikh Ali Hamisi Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Kimeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza. Then hapa chini wakaandika kwamba Sheikh Walid Alhaji Mkwamba, huyu ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Nasoro Isa, shehe mkoa wa Singida, pamoja na Sheikh Hassani Kiburwa, huyu ni shehe wa mkoa wa Kigoma. Utekelezaji wa mabadiliko haya unaanza leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026. Lakini pia vile vile ni kwamba BAKWATA wakatoa tena taarifa nyingine kwamba aidha, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakari Zubeiri bwana amewakaimisha mashehe wafuatao kuwa mashehe wa mikoa. Kwa wakati hawa wamesimamishwa kazi, hawa wamekuwa makaimu kwenye upande huo wa uongozi wa shehe mkuu wa mkoa. Sheikh Abbas Ramadhani Abbasi, huyu ni mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa wa Dar es Salaam, kuwa maimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani alikuwa anamaanisha pa kaimu. Okay. Alafu namba 2 Sheikh Isa Ramadhani Simba, Shekhe wa wilaya ya Singida mjini kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Singida, na Shekhe Uwesu Mohamed Kiumbe, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Kigoma, kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Kigoma. Aidha pia utekelezaji wa ofisi ya katibu mkuu kusimamia makabidhiano ya ofisi hizo ndani ya muda mfupi. Sheikh Hassan Said, huyu ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Baraza la Maulamaa. Hapa wakaelezea pia kiundani zaidi kwamba Baraza la Maulamaa BAKWATA limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni mienendo inayokiuka misingi ya uongozi wa baraza hilo. Kwa hiyo sasa hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na moja kwa moja wadau wanadai kwamba huenda chanzo cha shehe huyu kusimamishwa ni zile malalamiko ya yule bidada ambaye amezungumza huko mitandaoni, clip zake zimeenda viral akiwa anaomba msaada kwamba hapati matumizi, yani ajaliwi, hapati matumizi ya mtoto ambaye amezaa na shehe huyo. Kwa hiyo huenda wadau wanasema kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea shehe huyo kusimamishwa kazi. Naam bwana, ni kwa mara nyingine tena bidada ambaye anadai kwamba yeye amezaa na SHEKH WALID na baadaye akawa hapati matunzo ya mtoto ambaye amezaa naye, na kila akijitahidi kuzungumza kupata nafasi ya kumwelezea na kumwambia kwamba kuna hiki na hiki anatakiwa afanye kuhusiana na mtoto wao, ni kwamba shehe huyo amekuwa akimkwepa na bidada huyo ameenda mpaka mahakamani, lakini shehe alikuwa haitiki wito, yani alikuwa hatoi ushirikiano kufuatia kwa mashtaka au malalamiko ya huyu bidada. Sasa hiyo yote inasemekana. Sasa huyu bidada bwana amejitokeza huko mitandaoni hususan TikTok, amekuwa akielezea mengi ambayo ameyapitia, ameelezea story nzima, lakini pia vile vile baadaye watu wengi wakawa wanabeza kwamba huenda bidada huyu bwana anataka tu kumchafua SHEKH WALID. Basi moja kwa moja bidada huyu bwana akaamua mpaka kuonyesha ushahidi kuhusiana na vyeti vya kuzaliwa vya mtoto ambaye wamezaa pamoja. Kwa hiyo hapa bwana, tuko na video ambazo tumezitoa katika ukurasa wa TikTok wa dada huyu. Nataka hapo umsikilize akiendelea kusimulia yale ambayo yanayomsibu kuhusiana na SHEKH WALID.
Mimi nahisi wenye kujua jambo hili wanajua wenyewe. Niliwatafuta kwa ajili ya ushauri, wamwite mzazi mwenzangu tusikilizane. Walifanya kazi, lakini kwa ajili ya kiburi hakuweza kutoa mwafaka mzuri, kwa sababu ye kiongozi mkubwa, mimi sina thamani yoyote. Nilipita ofisi nyingi, nilipata msaada kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto. Nilisaidiwa, nilienda kwa mkuu wa wilaya, nilienda kwa ustawi wa jamii, nilisaidiwa, nilienda mahakamani, nilisaidiwa pia mpaka kesi kafika hatua ya kufutwa, nilisaidiwa. Kwa hiyo serikali inafanya kazi, sio kwamba haifanyi kazi, inafanya kazi, lakini sasa inapofikia mahali unajua una shida na mwenzako, fanya mjadala utatue tatizo hilo, sio unatumia njia za kusema ndakuwa ndakupoteza. Sasa mimi kufa lazima ndakufa. Je, wewe utabaki duniani milele jamani? Hmm? Mimi ninachokiomba, naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inisaidie. Nishapitia ofisi nyingi kwa ajili ya kuomba msaada, lakini sijafanikiwa kusaidiwa mpaka leo hii. Natishiwa na mzazi mwenzangu kwamba mimi nitapotezwa, mtoto wangu atauliwa, mpaka naenda ofisini kwake nataka kupigwa. Si kitu kizuri sana. Wakati mimi nilienda kwa amani, niongee na mwenzangu, tusikie hatua gani tutakayoifanya kuhusu mwanaye. Sio jambo lizuri la kunitishia. Mpaka saa hii nimeenda kujificha Kazini kwenye nilikuwa natafuta riziki ya mtoto siendi, sijui sasa ntaishije. Naomba wenye huruma